Karibu MPJ. Nafanya demo nyingine ya mfumo wa joint mkoa, joint ya mikoa zaidi ya mmoja, na huu mmoja pia unaweza ukatumika kwa level ya wilaya. So ni mfumo rahisi ambao utakurahisishia sana kufanya analysis, kutoa matokeo bila kupoteza muda wala kuumiza kichwa. Ni mfumo rahisi. Ukifika hapa sehemu hii ya login page utaweza kusign up kwa mara ya kwanza kama hauna taarifa katika system hii ukishanunua, wala hautapata tabu. Uta sign up hapa na mfumo moja kwa moja utaweza kukuruhusu uweze kuingia baada ya credentials zako kuweza kuingia katika mfumo huu. Lakini kama uko tayari na taarifa au credentials zako, utakuja tu hapa ku sign in na utalog in kama kawaida. Kwa mfano mimi ni MPJ Mifumo na nitaweka password zangu na kisha nitasubmit, na moja kwa moja mfumo wangu unaniruhusu niweze kuingia ndani. Sasa hii ndio dashboard yetu mpya ambayo imebeba kila kitu katika system hii. Kwa kuwa mimi nimesha load shule zangu zote 290, basi rahisi tu kwamba ukija sehemu hii ya information utaweza kuedit taarifa zako zote, utaweza kuchagua ni mtihani gani ambao unafanyisha hapa, either ni district au regional examination, na utachagua pia mwaka hapa. Yes, baada ya kuandika hizo taarifa za msingi utaweza pia kuona cover page yako. Baada ya kuandaa matokeo sasa unawakilisha kwa amini, unawasilisha kwa TAHOSA. Unaweza ukatumia hii cover page kuonesha taarifa za msingi za matokeo hayo. Lakini sehemu hii inayofuata hapa ni sehemu ya kusajili shule. Sehemu hii ni muhimu sana. Utasajili shule zako zote, mkoa, shule hiyo inapopatikana, lakini pia wilaya zitasajiliwa hapa pia. Na ni rahisi sana. Sehemu hii ukishafika, hizi dashboard hizi ni za kufanyia, amini dashboard hii ina navigation buttons nyingi ambazo kimsingi upande huu wa kulia zinafanana na kushoto kwa ajili ya kwenda kukupa analysis ndogo ndogo zote za msingi. Lakini kikubwa katika system hii, mimi nimeshaziload shule zangu zote, that's why zinaonekana hapa. Unakwenda ku export correction template hapa. Export hapa correction template, na ni rahisi, ukibofya tu button correction template itatoka na tayari inakwambia iko exported kwenye desktop yako. So ukienda kwenye desktop utaikuta correction template ambayo utaitumia kwa ajili ya kuingiza matokeo ya shule moja moja mkiwa kwenye IT room. Zitakuwepo hizo correction template za shule zote kama mnavyotaka. Baada ya hapo unakwenda sehemu ya kuupload shule zote. Utakuwa umetengeneza folder fulani. Actually labda mimi niseme folder langu ni hili hapa. Ukiingia hapa hautaona kitu, lakini kama template zako ziko pale, wewe utagonga okay. Ukishagonga okay, na system ita upload moja kwa moja template moja baada ya nyingine. Lakini kabla ya kuupload matokeo hayo, tunashauri ukagonga manual mode ili matokeo yanapoingia yasianze kuwa calculated. Kwa itachukua muda kidogo kuload. Na kwa system hii kwa wanafunzi mpaka 30,000 inachukua less than 5 or 10 minutes, inategemea na mashine yako iko na speed kiasi gani. Mkoa mzima matokeo yanatoka ndani ya dakika 10 tu. Ukishapandisha matokeo tayari, sasa ndipo unakuja kutoa hiyo manual mode kwa kubofya button hii ya automatic mode. Baada ya hapo tayari matokeo yanakuwa yameshaandaliwa. Utakachokuja kufanya utaselect folder hili hapa kuweza kuona ni location gani unataka shule ziprint, yani zitengenezewe PDF. Kila shule inakuwa na PDF yake. Kwa hiyo itengenezewe kwenye folder lipi, utakuwa umeliselect folder, inafunguka tu, either ni kwenye desktop hapa, utatengeneza folder fulani, new folder, then utaselect Na mfumo huu ukija bofya hapa sehemu ya download final results, basi final results zote kila shule, shule 290 zinapata matokeo kwenye hiyo folder moja. Lakini pia unaweza uka export hapa deep analysis ambayo kimsingi tutaiona. Ukiexport itachukua taarifa za msingi analysis ya kikoa, kiwilaya, kwa mkoa wako mzima, zitachotwa zote na zitakwenda kuwekwa kwenye desktop yako, na mfumo unakwambia tayari analysis zimetoka. Lakini kama unataka kufuta matokeo, sio kazi nyepesi. Kwa mfano ukija ukiingia hapa kwenye sehemu ya raw score hizi ni taarifa za wanafunzi 20,000 na kitu. Sema ufute manual hizi zitakupotezea muda mrefu sana, itakuchukulia muda mrefu sana. Taarifa hizi ni nyingi. So tunachotaka kufanya hapa, tunatumia ku erase all data. Hii haiwezi kuwa recovered baada ya kufuta. Kwa ukibofya button hii itakuuliza, je, unataka kufuta data za wanafunzi wote? Utasema yes. Unafuta mfumo mzima wa kuwa fresh kwa ajili ya matumizi mengine, kwa upload na kufanya kitu kama hicho. Sasa kitu cha muhimu hapa nataka ni kuoneshe kidogo namna unavyoweza kufanya. Tuanze na score preview. Kwa mfano uko pale unachagua shule labda let's say Franciscan hapa. Ukisha select Franciscan utaona kwa somo ambalo liko pale matokeo yatatoka hapa, na hapa utaweza kuselect somo lolote lile, utaona matokeo intact kabisa kama wanafunzi hao wamefanya. Utaona intact kabisa pale kama wanafunzi hao wamefanya. Kwa mfano tusema history, utaona matokeo ya history yanatokea hapa, yes, kwa idadi ya hao wanafunzi waliopo. Sasa kikubwa hapa tunakwenda kuangalia pia sehemu ya hapa scope review kwenye NECTA preview. Sehemu ya NECTA preview ni muhimu ukatumia sehemu hii ya kufanya filtration ili kuvuta summary ya chini iweze kujitokeza juu. Na hapa shule una select eneo hili, shule zako zote zitakuwepo hapa. Utaselect shule moja baada ya nyingine na utapata matokeo intact kabisa. Matokeo kama hivyo yameshatokea, na ukifiltrate pale mkeka ule unakaa vizuri pamoja na analysis yake kwa chini. Sasa tukisema tushuke mpaka chini, unaweza ukaona analysis yetu imetokea tu baada ya mkeka ule kumalizika, analysis inakuja. Let's say labda tuchague shule nyingine, tuangalie labda okay. Shule ziko nyingi hapa, tunaweza tukaangalia okay. Labda tuangalie hapa ukigonga ile pale then ukachagua hapa uka filtrate, automatic mkeka wako pia kwa chini kule utakuwa umetokea kama hivi, na analysis ya matokeo imetokea. Labda tuseme tuangalie labda let's say Tanga Tech, Tanga Tech SS, hiyo ni Tanga Tech Secondary School. Matokeo pale yatakuja ya hiyo shule, na yakishafika pale automatic kabisa utaona wanafunzi wote na matokeo yao kama ya NECTA, na utaona pia mkeka kwa masomo yao yote waliofanya inatokea hapa analysis kama ya NECTA. Mfumo huu utakwambia position ya hiyo shule kimkoa, position ya hiyo shule kiwilaya, lakini kwa category yake, na taarifa nyingine kama tu NECTA inavyoweka hapa juu. Generally itakwambia kimkoa, yani bila kuzingatia chini ya 40 ama juu ya 40 imekuwa shule ya ngapi, na kiwilaya vile vile. Hapa itakwambia hiyo shule iko na GPA ya ngapi na percentage pass ni ngapi, na taarifa nyingine kama zile za NECTA. So mfumo huu ni rahisi kwa maana kwamba umenyumbulisha mambo mengi zaidi, na hizi ripoti zote zinakwenda kutolewa kwa pamoja in one click. Ukisema download final results, kila shule inapangwa inawekwa kwenye hilo folder vizuri kabisa. Baada ya hapo kuna grand summary, hii inaonyesha summary kimkoa, na baada ya hapo then kuna NECTA summary. Hii hapa ni ile ambayo inatokea kwa pale chini ikiwa haijachambuliwa hapa, yes, lakini.
Pia kuna best schools, shule bora zitatokea hapa, shule duni zitatokea hapa, shule 10 bora kutoka kwa shule zenye wanafunzi chini ya amini 40 na juu ya 40, yani above 40 zitatokea hapa. Zilizofanya vibaya kwenye category hiyo zitatokea hapa, below 40 zitatokea hapa, zilizofanya vibaya kwenye category hiyo zitatokea, na shule 10 bora kutoka serikalini pia zitatokea hapa. Hii ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya mkoa na wilaya, lakini pia best student walio perform vizuri kimkoa watatokea hapa kwa vigezo vingi kama kutoka serikalini, wasichana 10 bora kimkoa wanatokea pale vizuri kabisa, lakini shule zote chini ya wanafunzi 40 zitatokea hapa na ya kwanza mpaka ya mwisho zitakuwa zimejipanga. Shule zote bora, shule zote, I mean not bora but all schools with the candidate number above 40 zitatokea hapa na zote zitakuwa zimejipanga ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini kuna summary za kiwilaya hapa. Wilaya utakuta shule zake zote. Kwa mfano tukisema tuende Lushoto, ukienda Lushoto, shule za Lushoto zote zitatokea hapa na utaweza kuona ranking na kila kitu kama analysis inavyotakiwa. Ukienda uende labda Korogwe, shule zake zote zitatokea hapa na vizuri kabisa analysis hiyo inakuwa imekwisha kufanyika kikamilifu kabisa. And then kuna district subject, haya ni masomo kulingana na walivyo perform. Hii itakusaidia kuweza kujua somo wilaya fulani, somo fulani wamefanya wanafunzi wangapi. Lakini pia hapa kuna name converter in case unahitaji kuconvert majina yaende kwenye seli moja au majina yapo kwenye seli moja yawe separated kwenda kwenye seli tatu tofauti, majina hayo matatu, basi unaweza ukafanya sehemu hii hapa, itakaa vizuri kabisa. Sehemu hii ni sehemu ya kusoma. It is better kama unasoma maelekezo ya mfumo, nini kinatakiwa na nini hakitakiwi. Very simple. So mfumo huu ni rahisi sana kuweza kutumia. Unaweza ukasave kazi yako hapa na matokeo moja kwa moja ambayo yatatoka, matokeo ambayo moja kwa moja yatatoka. Acha nikuoneshe directory. Kuna sehemu mimi nimetunza hapa, matokeo haya unaweza ukayaona haya matokeo kwenye folder. Kama mimi nilitunza hapa mafolda haya hapa ya wilaya zote. Tukisema shule hiyo hapo, tukiifungua na matokeo yake yanakuja design kama hii hapa, vizuri kabisa, vizuri kabisa. Na hii ni PDF imejipanga vizuri tu, na mwisho wa siku tunapatana na ile center summary. Lakini pia kuna summary zile za msingi, kwa mfano summary ya Tanga DC inatokea hapa, shule zake zote, vigezo ni PDF tumeexport kule, imejipanga vizuri kabisa. Lakini kuna summary ya mkoa hapa. Hii summary ya mkoa best schools tulizoziona kule ndani zinatokea hapa kama PDF kwa vigezo vyote, lakini pia kuna best student, kuna ile deep analysis hii nitakuonesha, kuna grand summary, kuna overall ranking inatokea hapa, manake shule zote za mkoa zitatokea hapa na ranking yake itatokea hapa, ukiwa unaonyesha division zimeperformiwa vipi, GPA, kila shule inapatikana wapi, ni government au non government, wamefanya wangapi, hivyo yani vizuri kabisa, taarifa zote zile za msingi za kufanyia analysis zitatokea pale. Sasa okay, let me quit this one first, niingie kwanza ndani ni log in. Okay, MPJ Mifumo and then my password here. Nikishaingia ndani katika system hii, nina uwezo sasa wa kuweza quit system hii moja kwa moja, nisisave chochote hapa. Na nataka sasa tuone analysis ile ambayo nimesema ni deep analysis ambayo iko exported. Utakutana na analysis nzito sana ya design kama hii ya kimkoa. Ya kimkoa unaweza ukaona huku regional percentage pass, regional GPA na total candidate wamefanya wanafunzi wangapi mtihani huu, lakini itakuonyesha taarifa hizi za muhimu. Wilaya zako zote zitatokea hapa na idadi ya shule katika kila wilaya itatokea hapa, waliosajiliwa kwa kila wilaya watatokea hapa, waliofanya mitihani watatokea hapa, wasichana kwa wavulana na jumla na asilimia yake, Wasiofanya hapa, waliofaulu hapa watatokea. Ranking ya shule moja moja itatokea hapa, yani ranking, I mean not ranking ya shule but ranking ya wilaya, wilaya gani imefanya vizuri zaidi kuliko wilaya nyingine itatokea hapa, ranking ya wilaya zako zote. Lakini pia division analysis district wise, yani tunapozungumzia labda Pangani division 1 ziko ngapi, division 2 ziko ngapi, division 3 ziko ngapi na kadhalika, vigezo kama hivyo unapata hapa division 0 ziko ngapi. Hiyo ni peji ya kwanza, lakini kuna ufaulu wa kishule. Ufaulu wa kishule ni sehemu ambayo inakuorodheshea shule zako zote, na hiyo shule itaonyesha waliosajiliwa kwa huo mwaka wangapi, waliofanya wangapi, sawa na asilimia ngapi, wasiofanya, waliofaulu ni wangapi, waliofeli ni wangapi, kwa hivyo GPA ya shule ni ngapi. Hizi ni taarifa ya kila shule kimkoa mzima. Lakini kuna shule 10 bora na dhaifu. Hapa utaona shule 10 bora zinatokea hapa zikionyesha waliosajiliwa, waliofanya, waliofaulu na wastani wa ufaulu ya GPA itatokea hapa kwa kila shule. Shule ya kwanza ni ya kwanza, maana yake kiufaulu kimkoa, na shule 10 bora za serikali ukiziacha zile za private zinaonyeshwa hapa, pamoja na shule 10 zilizofanya vibaya, hii ni general sasa, zinaonyeshwa hapa. Lakini kuna ufaulu kimadaraja. Ufaulu kimadaraja which means waliopata daraja A, waliopata daraja B, yani wastani wa marks za huyo mtoto ana A au ana B au ana F itatokea hapa, na hicho kitu ni kitu bora sana kwa kila shule kuweza kutambua namna inavyofanyika. Mfumo huu utarahisisha sana viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa waweze kufanya analysis ya maendeleo ya taaluma kule mashuleni. MPJ Mifumo tuko hapa kwa ajili ya kusaidia mambo mengi yaende, taaluma yetu iweze kwenda. Na pale kuna wakati fulani nili export correction template. Correction template yetu ni hii hapa. Kadri unavyosajili hapa labda jina, utaona inajichora mistari automatic kabisa, na nimeweka hizi rangi ziwe zinakufuata kila unapokwenda, ili unapoingiza marks ujue unamuingizia mtoto gani na ni somo gani kirahisi kabisa. Utaingiza marks na ili jina la shule utalivuta mpaka kwa mtoto wa mwisho, namba ya shule, hali kadhalika idara amini, candidate number hapa, na utaona namba ya shule ikivutwa hapa. Yes, hapa ni inatakiwa iwe duplicated. Kama hiyo utaona tayari namba ya mwanafunzi inajiandika automatic hapa, utaandika sex yake hapa, labda huyu ni female na kadhalika. Utaweza kufanya mambo mengi, utaweza kufanya mambo mengi kabisa kabisa. Yeah. Hii ni correction template ambayo utajaza sasa maksi za wanafunzi vizuri tu. Kwa kila mwanafunzi utaweza kujaza maksi zake vizuri kabisa. Na ukishamaliza kwa shule moja moja, kwa shule moja moja utaweka kwenye folder moja kwa ajili ya kuupload kwenda kwenye mfumo. Tukumbuke mfumo huu hautumii internet kabisa, ni offline. Kwa kila kitu kinachofanyika ni function za Excel peke yake. MPJ Mifumo 065402 558. Unaweza pia kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video nyingi zinazokuja kuhusu mifumo mbalimbali. You are welcome.